Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa Machano Othman Said. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Machano Othman Saidi, mbunge wa Baraza la Wawakilishi lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali ya awamu ya tano ina mpango wa kufungua ubalozi mdogo katika mji wa Guangzhou uliopo katika jimbo la Guangdong, China. Hatua hii imefikiwa baada ya serikali ya China kuchagua majimbo matatu yatakayokuwa na uhusiano maalum na nchi tatu za Afrika ikiwemo Tanzania. Majimbo haya ni pamoja na Jiangsu, Zhejiang na Guangdong ambayo yamepewa maelekezo mahususi na serikali ya China kuhamasisha makampuni kutoka kwenye majimbo yao kuhamisha viwanda vyao katika nchi hizo na kupeleka katika hizi nchi za Afrika ikiwemo Tanzania ikiwemo mojawapo. Tunaamini kwamba kuanzishwa kwa ushirikiano huu katika mji huo sio tu kutakuwa kuna fursa ya kuyashawishi makampuni ya mji huo kuja kuwekeza nchini, bali tutaweza kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania wanaofanya biashara katika mji wa Guangzhou. Mheshimiwa Mwenyekiti, B, utaratibu uliopo unaowataka Watanzania na wageni kutoka mataifa mengine walioamua kuishi nchini China zaidi ya mwaka mmoja kuwa na kibali cha kuishi. Kibali hiki kinapatikana kwa kuwasilisha maombi kwenye wizara inayoshughulikia masuala ya mambo ya ndani ya China, na iwapo watakidhi vigezo vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za China watapatiwa kibali cha namna hiyo.
Mheshimiwa Rehani.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini tulikuwa tunataka kujua mkakati gani wizara inayo wa kuwafanya Wachina hawa kuhamisha teknolojia na viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa mbalimbali kutoka kwao kule kuanzishwa katika nchi yetu.
Mheshimiwa Waziri, swali fupi, jibu fupi.
Mkakati uliopo katika wizara yetu na nchi ya China ni kufanya makubaliano na kusaini makubaliano hayo ya kuanzisha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi Tanzania na China.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Kilimo.
Mkoa wa Kagera una mabonde mengi ambayo yanazalisha chakula. Je, serikali ina mpango gani wa kuendeleza mabonde hayo na ni lini itawapa mikopo wanawake na vijana ili wajiongezee kipato? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Tate William Olenasha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saverina Livanus Mwijage, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa yenye fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya kilimo. Aidha, mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa yenye vyanzo vingi vya maji ikiwepo Ziwa Burigi na Ziwa Rweru na mito ya Kagera na Rusumo inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa sasa serikali inafanya upembuzi yakinifu, usanifu na undaaji wa makabrasha ya zabuni ya mradi wa mabonde yaliyopo Kagera yanayofaa kwa umwagiliaji chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, ambapo mabonde aliyotaja Mheshimiwa mbunge yako ndani ya mradi huo. Aidha, zoezi la upembuzi yakinifu, usanifu na undaaji wa makabrasha ya zabuni unatarajiwa kukamilika Aprili 2017 na baada ya hapo serikali itaendelea kuwasiliana na wafadhili juu ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kwa kushirikiana na halmashauri husika inaendelea kuainisha maeneo yanayofaa kwa kilimo, hasa kilimo kinachohusisha vijana na utekelezaji wa mpango na mikakati ya kuhakikisha vijana wengi wanajiajiri kupitia sekta ya kilimo. Suala la upatikanaji wa ajira kwa vijana na wanawake linachukuliwa kwa uzito wa hali ya juu, hasa ikizingatiwa kuwa vijana ni takriban asilimia 67 ya nguvu kazi ya taifa kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Shirika la Chakula na Kilimo FAO pamoja na wadau wengine wa maendeleo tayari inafanya upembuzi yakinifu wa kutembelea maeneo mbalimbali nchini ili kuainisha shughuli za vijana pamoja na kuhamasisha kujiunga katika vikundi, kuongea na serikali za mitaa ili kubaini changamoto ambazo vijana wanakabiliana nazo wakati wa shughuli za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na wizara zingine za kisekta pamoja na sekta binafsi tayari imetayarisha mkakati wa kuhusisha vijana katika sekta ya kilimo uitwao National Strategy for Youth Involvement in Agriculture wa miaka 5 ambao utasaidia kuweka mazingira bora ya utekelezaji wa mipango kutoka kwa wadau ili kuwanufaisha vijana. Mkakati huu ulizinduliwa mwezi Oktoba 2010.
Mheshimiwa Mwijage.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge la tisa ili swala niliuliza ikawa upembuzi wa kinifu. Si ni upembuzi wa kinifu unachukua miaka mingapi kuweza kufanya hivyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, kama swala langu linavyosema na yeye mwenyewe amekiri Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Kagera sisi hatujawahi kuomba chakula. Tunachokiomba serikali ni kuwapa elimu wana Kagera waweze kuwa na chakula cha kutosha. Kama hivi sasa tuna matatizo ya njaa, lakini ni mara ya kwanza tungekuwa na utaalamu wa kilimo cha umwagiliaji tusingekuwa na matatizo ya njaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu la pili, ni lini serikali itaona mkoa wa Kagera kuweka kipaumbele kwa kila kitu, kila kitu chochote tunachokisemea kinakuwa ni kesho kesho, hata na haya maafa itakuwa kesho kesho. Ni lini serikali itaona huruma ya kuweza kuwapa elimu vijana na wanawake wakawa na chakula cha kutosha pamoja na chakula cha kuleta uchumi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kama Mheshimiwa mbunge alivyosema kwamba upembuzi huo inaelekea kuchukua muda mwingi kuliko ilivyopangwa, lakini kama nilivyosema tunatarajia sasa utakamilika mwaka unaokuja. Kwa hiyo baada ya hapo hatutakuwa tunazungumza tena kuhusu kuchelewa. Lakini vile vile kuhusu serikali kupeleka wataalam wa kilimo, nimweleze Mheshimiwa mbunge kwamba tayari katika serikali za mitaa katika halmashauri zetu tuna maafisa ugani wa kilimo ambao wanafanya kazi za kutoa elimu kwa ajili ya kilimo, na wizara yangu imeweka mazingira wezeshi ya kisera ya kuhakikisha kwamba wataalamu hao wanaotoa elimu wanatoa elimu sahihi, lakini mara nyingi vikwazo vimekuwepo kwamba hawana nyenzo, lakini serikali inaendelea kuboresha shughuli za ugani ili wananchi waweze kunufaika na elimu ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimweleze Mheshimiwa mbunge kwamba kuhusu vijana, wizara yangu iko tayari muda wowote kushirikiana na Mheshimiwa mbunge ili kuangalia namna gani tunaweza kuwawezesha vijana kushiriki katika kilimo. Tayari katika bunge hili kuna mbunge mmoja ambaye anashirikiana vizuri sana na wizara yangu, Mheshimiwa Esther Masi, ambaye kupitia kwake na jitihada zake kwa vijana tayari tumewafikia vijana 500 na tayari tumewapatia ardhi katika maeneo mengi. Tayari tuko katika jitihada za kuwaunganisha na mabenki kwa ajili ya kupata mikopo. Kwa hiyo vile vile nimkaribishe sana Mheshimiwa mbunge aje ofisini kwetu, tukae, tuongee, tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wa Kagera waweze kuondokana na tatizo la ajira. Lakini vile vile niseme kwamba tunawapongeza sana watu wa mkoa wa Kagera kwa sababu ni kweli kama alivyosema, kwa miaka mingi sana wamekuwa wakijitosheleza kwa chakula, na hata sasa ambapo changamoto za mabadiliko ya tabia nchi yametokea, serikali yao bado itaendelea kuwa nao ili kuhakikisha kwamba wanaweza kukabiliana na hizo changamoto ili waendelee kujitegemea kwa chakula.
Asante Mheshimiwa Halima, jiandae Mheshimiwa Umbulla.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.